Mama, mbona umenyamaza? Hamjui huyo mwanamke?
Namjua vizuri sana, japo alikuwa na mambo mengi, lakini baba yako alimng'ang'ania hivyo hivyo. Kwanza mwanamke mwenyewe alimwokota huko barabarani.
Unamaanisha nini mama kusema hivyo?
Alikuwa changudoa anayejiuza, lakini baba yako alisahau kabisa.
Yalishapita jamani hayo Nyota. Usiibue hayo mambo kwenye wakati kama huu wa furaha.
Ili mwanao ajue rangi yako vizuri. Ukirudia na hili akujue vizuri.
Hii si mzuri jamani, na inaonekana pia ni ya gharama. Sasa dada umekasirika. Kuna nini kwani?
Umeanza lini tamaa ndogo ndogo? Akili yako inafanya kazi kweli wewe?
Ah, dada, vitu kama hivi vidogo vidogo tupite navyo tu. Ah.
Sitaki aibu ndogo ndogo, Mainda. Unajua unachokifanya kitatuharibia kila kitu. Mbona uwazi hilo?
Huo ni uoga wako na wasiwasi wako tu dada yangu.
Nipe hiyo simu. Sitaki balaa hapa.
Lakini dada, ah.
Nipe hiyo simu kabla sijakuchomesha na nikakufukuza kama mbwa. Tamaa tu.
Sasa nani anaweza kaingia ndani na akaiba hiyo simu lakini? Au kuna sehemu umeiacha mke wangu hiyo simu?
Nina kumbukumbu mume wangu, nimeiacha hapa hapa kitandani.
Yaani umeacha hapa? Sidhani kwa kweli. Humu ndani hakuna tabia ya wizi.
Nimeokota simu nje. Nadhani ni ya Mama Nyota. Naona display picha yake inaonyesha ni ya kwake. Inabidi uwe makini na vitu vyako madam. Sawa?
Mimi sikutoka nje toka mchana. Simu yangu imefikaje huko nje Aika?
Mke wangu, acha maswali. Muhimu simu yako imepatikana basi.
Aika, Simu yangu imefikaje nje na mimi niliacha hapa kitandani? Jana hakunijibu, alikaa kimya.
Shida yako mke wangu, una complicate vitu sana. Sijui kwa nini.
Na complicate? Yaani mimi nimeibiwa, afu unaniambia na complicate. Chalaza kweli?
Lakini tayari simu imepatikana. Au
Kwa nini ipatikane nje na mimi simu niliweka ndani? Huu ni wizi na ni lazima niukomeshe.
mimi huko sipo. Japokuwa imepatikana, wala sina shida. Lakini ingekuwa haijapatikana, hapo sawa. Ningepambana ipatikane. Lakini kama imepatikana, mimi sioni haja.
Haja ipo. Yaani kitu changu kitake kuibiwa, afu useme haja haipo. He, haja ipo na hili swala siwezi kulifumbia macho hata kidogo.
Umeanza na nguo zako ambazo hizo ndio zinanikata kiukweli yani.
Yaani mimi niibiwe afu uniambie nongwa. Kweli? Umeona mambo yako Chalaza?
Lakini simu zimepatikana nje, lakini labda udondosha bahati mbaya.
Sijadondosha simu nje Chalaza. Eh? Hembu acha kunifanya mimi mpunguani. Umeona dharau zako baba Nalimi?
Usinitafutie sababu, sawa? Niache na kuomba. Sitaki shida na wewe.
Mnagombana nini tena jamani? Baba, mama, hamuishi visa vyenu. Mbona hambadiliki lakini? Mna nini nyinyi?
Ni huyo babako asiyeelewa na mbishani.
Nyota, hebu shika adabu yako. Mimi sio mbishani. Hebu kuwa na heshima na mimi.
Kuna shida gani jamani? Mbona hivyo lakini?
Jana nimepoteza simu. Niliweka hapa kitandani. Ghafla mkeo ananiletea simu.
Umefanya upuuzi sana mdogo wangu. Sijui hata uliwaza nini.
Dada, simu sisharudi tayari, eh? Halafu nataka kunisema hadi saa ngapi?
Kwa sababu umefanya kitu cha kijinga mno. Kosa moja ulilofanya linaweza kutuharibia mipango yetu yote humu ndani.
Basi dada, si imeshaisha. Tufute mada basi, maana mimi nakujua.
Unazungumza nini Mainda? Sitaki kukubadilikia. Sawa?
Sasa dada, ndo nini hivyo unavyoniangalia kwa jicho la ukali?
Alafu ukiongea na mimi, punguza sauti yako. Ulichokifanya ni kitu cha kipuuzi sana. Nakwambia kabisa. Acha kuniletea upuuzi Mainda. Ukifanya kitu unatakiwa ujute na utambue kama umekosea.
Kwa hiyo dada, wewe unataka mimi nijute, eh? Yaani kwamba nikae niseme dada mimi najuta, si ndivyo?
Unasemaje Mainda?
Haya sasa, subiri sasa nijute. Najuta dadangu, sirudi tena, nisamee.
Mainda, hivi wewe una akili wewe?
Mwanangu, Aika aliokota simu. Akaleta humu ndani baada ya kuona na picha ya mamako. Sasa hapo shida iko wapi?
Mama, ni kweli Aika ndiye ambaye amekuletea hiyo simu?
Ndiyo, aliniletea. Lakini mimi simu sikuacha nje. Hiyo ndio shida.
Mama, unajua vitu vingine ni vya ajabu sana. Simu usiache nje, alafu ikakotwe nje. Mama, inakuingia kweli akilini hiyo?
Haya, shangaa wewe. Maana mimi nataka kugeuziwa kibawa.
Kwa hiyo mimi hamniamini. Mnajua mnanichanganya sana nyinyi watu.
Kwa hiyo mama, wataka useme kuwa Aika ndo kaiba hiyo simu?
Msinilishe maneno. Sijasema Aika ameiba, ila kuna vitu havipo sawa hapa.
Nakumbuka kipindi ambacho umeniambia nimeiba simu, kumbe umeacha kwa bibi.
Akumbuki yeye. Yeye kazi yake ni kuwapa watu lawama tu. Simu kaitupa mwenyewe huko nje, lawama kibao kwa watu.
Hebu niacheni jamani. Sawa? Naona hatuelewani mimi na nyinyi.
Mama, hakuna mtu wa kuiba simu. Kama angeiba, hakuna na sababu ya kurudisha.
Sawa, hakuna shida. Nenda kaendelee na kazi zako.
Unanifukuza sasa.
Dada, haya mambo ya kupigana yametoka wapi sasa? Sasa ndo nini mpaka kupigana?
Kwa sababu hautumii akili yako vizuri, ndo maana.
Dada, mimi sipendi michezo ya kupigana sasa. Ona sasa hadi umeniumiza.
Kwa ajili ya upumbavu wako ndo maana nimekupiga.
Basi nisamee, sirudii tena.
Msamaha unaomba hadi upigwe kibao. Kwa nini unapenda haya maisha lakini mdogo wangu?
Kuna nini? Mbona Mainda analia?
Mainda, nenda chumbani kwako.
Mbona huniambii? Kuna shida Ika? Umekutana na tatizo gani?
Upuuzi tu mpenzi wangu, achana naye. Mjinga huyu mtoto naye.
Ndiyo, kafanya nini sasa? Si useme?
Kaachana na boyfriend wake, ndio maana unamuona yuko hivyo. Sasa unacheka nini? Kuna kitu cha kuchekesha hapo mpenzi?
Na umri ule akailie mapenzi kweli kazi ipo. Nilikuwa na kikao na baba na mama. Wakaniambia juu ya ile simu uliyopeleka.
Wao wamesema nini kwani?
Uliwaambia simu imeokotwa nje na mama yake kumbe aliacha ndani.
Kwa hiyo mimi ndo nimeiba au?
Hajasema hivyo sasa. Usianze sasa na wewe. Okay. Natoka mara moja kwa na baba, nitarudi, okay?
Sawa. Nyota, kuna jambo nataka tuongee. Sisi ni wamoja. Hatutaki kabisa kuendekeza tamaa.
Jibu nimelipata hadi sasa. Mainda simu aliiba, si ndio eh?
Dada, unataka kufanya nini tena?
Kelele Mainda. Tena umefanya mambo ya kitoto sana.
Mainda, punguza tamaa. Sawa?
Mainda, omba msamaha haraka.
Punguza tamaa. Sishindwi kutoa focus na kukutoa mchezoni Mainda.
Naomba unisamee. Sirudii tena.
Sawa. Mainda nadhani kaacha utoto. Tutashirikiana naye vizuri.
Sirudii tena jamani. Sasa basi msiniseme sana. Ah.
Hatukusemi, tunakurekebisha. Maana umefanya kosa baya.
Nadhani amejifunza. Umoja huu ni wa watu watatu. Unatakiwa uzae matunda haraka sana. Siku hazigandi, lakini pia tunatakiwa tumalize hii issue mapema iwezekanavyo.
Sumu ya kuua miguu ya charaza taratibu. Uliniambia imekwisha. Sasa tunafanyaje?
Inabidi nisafiri siku mbili kuifata, maana naitoa mbali sana.
Natakiwa mimi na wewe tushirikiane sana.
Na dadangu je?
Akiwa na vikao vya hapa na pale italeta gumzo, kitu ambacho kitatuharibia mambo yetu.
Hapo sawa. Ila sasa wewe kama ukiwa karibu na sisi, hivi huoni kama watatuchukia?
Kuhusu mimi usijali, japo kuna mtihani kweli kweli.
Mtihani upi huo sasa jamani? Mbona kama kutishana?
Chalaza kabadilisha hati za nyumba yake, zimeenda kwa mtoto wangu.
Sasa hivi itakuwaje? Na hata hivyo wewe si ndo mnufaikaji mkuu?
Yule sio mtoto wangu, mimi sina kizazi. Chalaza aliwahi kunitishia kuniacha kama nisingempa mtoto.
Makubwa haya tena ameibuka.
Nilimnunua tu, lakini sio damu yangu.
Huo mtihani sasa. Mbona sioni hapa tukitoboa?
Acha wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Niachie mimi huo mchezo. Na kuamini hili swala libaki mimi na wewe tu.
Sina wa kumwambia. Ondoa hofu kwa sasa.
Baba, mbona umeleta huku mbali na nyumbani alafu haongei kitu chochote kile?
Kwani una haraka nini mwanangu? Hebu relax basi.
Sitaki kukaa hapa muda mrefu baba yangu. Unajua ni kwa nini?
Sijui na lini. Kama unaona huwezi kukaa hapa na mimi, basi wewe nenda nyumbani. Mimi napajua nitakuja mwenyewe.
Baba, siwezi kukuacha mwenyewe. Na unajua hilo. Sawa, tuongee basi.
Hati ya nyumba pale nimemwandika Jafari.
Mbona umefanya hivyo baba? Alafu ufanye ndio unishirikishe mimi?
Nina sababu zangu mwanangu.
Sababu gani hizo baba? Nieleze hizo sababu basi nizijue na mimi. Kingine, usinifanye nijute kukuleta hapa.
Huo ni ujeuri sasa, na kukosa nidhamu na heshima kwa baba yako.
Ni bora unione sina heshima na nidhamu baba, ila umenikosea. Na unajua mwenyewe kuwa umekosea baba. Nina haki yangu.
Sijakataa, lakini naokoa mali zako Nalimi.
Huu ni utapeli baba, sio kuokoa.
Mainda mdogo wangu, ndo adabu ya wapi? Ungenikuta utupu, hata hodi unashindwa kupiga.
Dada jamani.
Dada jamani nini? Mimi nimeolewa, siishi mwenyewe humu ujue.
Samahani, kuna taarifa.
Inamhusu nani hiyo taarifa?
Tunahangaika tu bure. Hapa hakuna mwenye chake.
Unamaanisha nini? Unajua sipendi mtu aongee kimafumbo kabisa. We funguka. Usianze kuzunguka zunguka mbuyu.
Yaani tatizo lako dada, we ukali tu kila saa kunikemea. Mpaka mimi sasa hakuna kuogopa.
Unyooki tatizo lako. Una kona kona nyingi. Kwani wewe huwezi kuongea jambo straight? Haya, ongea na kusikiliza.
Chalaza kabadili hati zote za nyumba.
Niambie koma.
Umejuaje?
Nyota akaniambia kila kitu. Yaani hapa nilipo akili yote ishahama.
Imefika hatua unaniita tapeli mwanangu?
Sasa nikute vipi baba? Unaona sawa ulichokifanya kweli? Nilikupa pesa ujenge nyumba baba, uandike majina yako, kwa sababu sikutaka kuwa mwanamke mwingine anufaike na mimi.
Lakini Jafari ni mdogo wako. Ubaya uko wapi?
Tumechangia baba pekee ambaye ni wewe. Ndugu wetu hauna nguvu kiivo mzee, unazingua mno.
Kuna mengi huyajui mwanangu. Nipe sikio lako nikuelezee mwanangu.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, sawa? Nakuona kama tapeli baba, japo siwezi kukubali hili.
Hivi unajua hatari nilikuwa nayo? Hizo mali nikiziandika kwa jina langu,
Hilo sijali baba. Kumbuka mimi na wewe tuna mikataba kwa mwanasheria. Rudisha hizo mali baba.
una uhakika unataka nifanye hivyo?
100%. Tena nakupa siku 3 tu.
Sawa, ila kumbuka hii tarehe.
Nina njia nyingi sana za kupambana kuirudisha hii nyumba mikononi mwangu.
Utatumia njia gani? Na hapo Charaza tayari ashakuzidi kete dada.
Tulia, mimi ndo naoza baharini.
Sawa. Japo naona mambo ni mengi hadi nataka kukata tamaa.
Ukate tamaa kwa nini wakati una asilimia zako?
Kwa dili gani? Na kila dili nayoona hapa tayari imeshakufa.
Unajidanganya. Hesabu kazi huna hadi tumalize huu mpango.
Bora tu nirudi zangu kazini. Naona tena likizo yenyewe ishaisha.
Unashangaa nini? Huna utakapoenda hadi hiki tulichokianzisha tukimalize.
Huo ubabe dada. Kuna siku utanikuta nimeshaondoka kabisa.
Mimi nakwambia Mainda, unataka nikupe vita kama nilivyompa Ana?
Lakini dada huo ni onevu kabisa.
Nimempigia simu Jafari, nimemweleza kila kitu na kesho ataileta hiyo hati, lakini kama atapata dharura yoyote, ameongea na mke wake, anaweza kuja mara moja.
Sawa. Hilo haina shida babangu. Japo next time usifanye vitu bila idhini yangu.
Nimekuelewa, sio lazima kila mtu asikie.
Sawa, ameisha. Nitasubiri hiyo kesho hati ije.
Naomba uniitie Aika, nataka nje niongee naye hapa swala la mjengezi mwenzie, asije akasema sijamshirikisha chochote wala hajapewa taarifa.
Aika ametoka hivyo kwa shangazi yake. Alipigiwa simu anaumwa.
Oh, pole yake. Ameenda na Mainda au enda peke yake?
Mainda yupo. Ameniambia hakae sana, kama siku 2 hivi.
Sawa. Samahani kwa yote mwanangu.
Naomba tu tuishi kwa amani.
Sawa baba, usijali. Yameshaisha hayo. Mama, Mainda ameniambia unaniita.
Nakuomba baba, usiruhusu mdogo wako kuja hapa.
Mama usijali. Kila kitu kipo sawa. Acha tu aje, maana ni muhimu sana mamangu.
Hii nyumba haina utulivu. Mtajitia aibu wanangu.
Usiniongee mamangu. Niamini mimi. Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa baba, hakuna shida.
Mbona umelala mapema? Na Mainda anapika chakula.
Nahisi pressure mwanangu. Acha tu. Ila sawa, hakuna shida. Mimi nakuamini Nalimu.
Pumzika basi. Mimi nipo chumbani kwangu.
Huo ubishi wako utakutokea puani.
Ukimaliza chukua mpelekee mama tafadhali. Hajisikii vizuri kabisa.
Sawa, nitafanya hivyo. Kuna shida gani? Au anaumwa?
Mambo yake ya hisia tu. Kesho mwanae anakuja, anasema yeye sio salama kuwa hapa.
Mbona aseme hivyo sasa jamani? Na amekupa sababu za msingi?
Hakuna amani. Hataki aone mambo yanayoendelea hapa.
Mambo gani hayo? Mbona mimi naona kila kitu kipo sawa sasa hivi.
Mamangu namjua mwenyewe. Wala sikuumize kichwa. Nimemzoea na najua namna ya kuishi naye.
Sawa, ila Aika alinipigia simu na shangazi amezidiwa, hivyo wako hospitali. Na yeye ndo mwangalizi pale.
Du, hajaniambia hata kidogo.
Mimi mwenyewe nimeongea naye kupitia simu ya mjomba, yaani mume wa shangazi yangu. Na kesho kama asiporuhusiwa itabidi mimi niende nikampokea.
Sawa basi. Mimi niko hapo sebuleni. Eti uliongea na mama juu ya ujio wa kuja Jafari hapa?
Unasema?
Uliongea na mama juu ya ujio wa kuja Jafari?
Bora sijanyanyuka toka tuzungumze hayo mambo.
Nani kaongea naye sasa? Au alikuwa anasikiliza maongezi yetu?
Kuna nini kwani? Mbona umeniuliza hivyo?
Hapana, nimekuuliza tu. Nikajua umemshirikisha na yeye.
Siwezi kumshirikisha kwa sababu unajua hawezi kukubali Jafari aje huko.
Kwa nini baba? Mbona mama anamtenga Jafari na sisi? Kaoa. Hata harusi yake hatukuhudhuria kweli?
Mwanangu, toka nioe mamako amekuwa na hasira sana na mimi. Alijitenga na mimi mpaka na mdogo wako akamtenga.
Pole. Hatusubiri chakula hapa.
Mimi ni mama yako. Nikiongea jambo nisikilize, sawa? Sasa ninasema hivi, ole wako ukanyage miguu yako hapa.